Tumelizika na matokeo, tumefurahi. Mi furaha yangu leo kubwa kumrudisha mtoto kwenye reli. Chasambi sasa hivi ana amani, ana furaha, ana enjoy. Chasambi atakunywa tena, ikiwezekana Simba, uongozi wa Simba wampe ofu hata wiki
Ya nini sasa?
akapumzike tu, kasemwa. Yaani Chasambi kasemwa jamani, amuonee huruma. Chasambi kasemwa, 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 kasemwa.
Wewe kumsema
Kasemwa, kasemwa, kasemwa. Jana ngebe kio, unazijua ngebe? Zimefungwa ngebe hivi. Sho.
ngebe ndo zinakuwaje hizo?
Ama hamna si cha nani, cha nani, cha nani, cha nani. Wote kimya, fiu. Wote fiu. Sikiliza. Sisi tunataka ubingwa huu msimu bwana ndugu yangu. Si shida yetu ubingwa tu.
Sio kwamba mnajenga timu.
Tujenge timu, tushajenga tayari, timu ishakamilika hii. Bado japo bado tunaendelea, lakini bado yani bado tunaendelea yani ubingwa sisi tunautaka. Tuna shida na ubingwa.
Shida na ubingwa.
Yani sisi shida yetu ni ubingwa, sio kitu kingine chochote. I want champion. Ole, ole, ole. Do you understand ole?
Siku hizi mwanangu unaongea mpaka Kiingereza.
Mimi si mzungu.
Hii Simba Sports.
Mimi Mjerumani. Si watu Ujerumani, mimi mzungu. I want the champion. Ole. Pekee yani sisi hapa ndio wenyewe tunahitaji. Simba Sports Club, we are champion.
Ramovic ndugu yako.
Nisikilize. Yule Ramovic sisi ndio katupa sisi maono kwamba ndugu zetu kuna baadhi ya mechi wanabebwa.
Okay. Ndio mkajua.
Tumekuja kugundua na wasiwasi mimi na Yanga katika hii ligi yetu Tanzania bara. Kuna vitu naviona Yanga zile mechi zenye ushindani hata goli moja hapati. Kwa nini baadhi ya mechi anafunga goli 6? Kuna namna inafanyika. Na narudia, kuna namna Yanga wanaifanya, kuna namna Yanga wanaifanya katika uwanja huu wa KMC. Hatuwashutumu vibaya, ila kuna namna uwanja anaufanya. Haiwezekani zile mechi za upinzani hata goli moja asipate. Kwa nini baadhi ya mechi? Hebu ngoja nikae kwanza chini. Hivi mechi ya walioshinda goli 6 uliangalia kwa makini?
Niliangalia vizuri.
Uliangalia kwa makini? Timu ikizidiwaga kuna muda timu hiyo timu inayozidiwa wanakaa vikao vya wachezaji wanajadili. Ile timu uliona hata kikao cha wachezaji kilikalika hapo. We timu nisikilize, timu inafunga goli 6 lakini wanaondoka wanachekelea.
Labda alipagawa na mechi.
Wanaondoka wanapewa zawadi kule. Nisikilize, kuna vitu wanavifanya sisi tushagundua na sisi tutadili nao, sisi hatuwezi kuwaacha.
Lakini Mandala, tumeona michezo na JKT umekuwa migumu tu, yani kwa Young Africans, na hata msimu uliopita watu walisare.
Sio migumu bwana, ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu anakifanya na sisi tushagundua janja janja yao. Sisi hatuwezi kuacha salama. Sisi hatuwezi kuacha salama. Huu msimu hatuwezi kuiacha Yanga salama huu msimu. Hiki kitu mkishike, hatuiachi Yanga salama, hatucheki nao, hatucheki na mtu, hatuna wema hata kidogo katika mioyo yetu. Hatuna wema hata kidogo, wala hatucheki na mtu wowote. Hatucheki na mtu sisi hapa.
Mandala, unakumbuka baada ya mchezo dhidi ya Fountain Gate ulisema kwamba mechi yetu wanazicheza. Leo hii umeendelea kutangaza ubaya mzee wangu.
Sikiliza, sisi hatufichi, sisi kwani tuna ubaya nao. Kwani sisi tunaficha ndugu yangu?
Okay.
Sisi hatufichi. Nakwambia ukweli, mimi sifichi. Yanga tuna ubaya nao na tuwaachi salama. Na ile tuone sisi wabaya wacheze mechi zetu waone. So walicheza mechi yetu juzi kule. So walicheza mechi yetu juzi. Jana tumewafanya nini sisi jana? Sisi hatufichi. Yaani wakitaka kutuona sisi wabaya wacheze mechi zetu waone. Wakicheza mechi zetu tunaganda kama ruba.
Kapteni jana ulimwacha wapi?
Nani?
Baki analalamika kapteni.
Sisi sasa utembee sisi na sisi tumeamua. Yaani msimu sisi tumeamua. Yaani msimu mwana Simba kama mchungaji anaswali, muona mchungaji anafanya ibada, anaswali. Kama shehe anafanya ibada, kama mganga analoga. Msimu hatuatishi wala tuamini, yani sisi hatuatishi wala tufanye chochote. Huo ndio ukweli. Kama mchungaji anafanya ibada maombi, kama shehe anafanya maombi, kama mchawi analoga. Si shida yetu ni kufanya ubaya tu.
Kiwango cha Christian Ateba.
Hatucheki na wowote, si ubaya tu msimu. Ukija sisi tunakung'ata kama mazombi. Yaani sasa tumekuwa mazombi. Simba wote mazombi sasa hivi. Njoo uone.
Zambi za Chasambi apewe nani?
Nani?
Zambi za Chasambi.
Sio dhambi cha Chasambi. Alomsema wote alionyanyua mdomo wake kwa kumsema Chasambi motoni. Laana. Yaani kama hata kama ulinyanyua mdomo kumsema Chasambi motoni, unusuriki.
Wewe upako uko nao?
Narudia. Jana mimi nimekesha kwa Kuhani Musa kwa mchungaji, mimi nafanya maombi, mimi nimelala kwa ajili ya Chasambi. Kama umemsema vibaya Chasambi, motoni hutoki. Moto unaochezea, moto wa jahannam. Kisasi bin haki.
Kwa saizi sehemu ya magereza mnaingia mnatoka, mnaingia mnatoka.
Nisikilize. Si umsema msimu hatucheki na mtu, hatutaki msamaha na mtu, hatumuombi mtu lazi, hatutaki umbea na mtu. Huu msimu wa ubaya ubwela, the bad is back, unstoppable, the return of champion.
Leo ndo birthday yao ya miaka 90.
Wafanye. Kwa sisi tumewakataza, si wafanye happy birthday yao. Wafanye. Alafu hamna timu dhaifu kama Yanga. Wakisara hata shughuli zote zinakufa. Hata happy birthday yao hajafanya leo. Happy birthday hajafanya, hajamletea keki Chasambi, hajachangisha kwa ajili ya Chasambi. Wewe mashabiki gani wanafanya mchango hapo kutoka hapo nauli hawana na kulala na njaa kwao. Wana akili hao.
Acha bwana.
Wao wazima hivi wanaona watu wazima hao. Yaani wewe unampa mtu analipa milioni 15 kwa mwezi, unampa 10,000 yako mwenyewe unatembea na mguu eti hata kula huna. Wewe mzima.
Sasa nyinyi mmechangia leo?
Sisi tumejiandaa kwa ajili ya Chasambi, hii sio desturi yetu. Sisi tumefanya hivi kwa ajili ya Chasambi tu. Ole. Do you understand?
Mmeiga.
Ole. Hatujaiga, no.
Mmeiga.
No.
Mianza wao.
Nisikilize, no. Tumefanya hivi kwa ajili ya Chasambi tu. Sio kama desturi yetu. Tumemchangia Chasambi. Wao ndio desturi yao. Wanafanya mchango akitoka hapa anatembea kwa miguu. Kama wanabisha fanya research. Mechi ya Yanga ikiisha ndio mashabiki wanaongoza kwa kutembea na miguu mumoto, unakuta mijezi ya kijani tu mkoto. Nauli hawana, shampa Pacome hela. Wao wanatembea na mguu na kwa njaa kwao huko. Hiyo timu ya kupiga makelele.
Unaona nafasi ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu baada ya ushindi wa leo?
Kwa hiyo atachukua nani ubingwa kama sio Simba? Hebu niambie nani anachukua ubingwa? Kama wao Yanga pointi moja kushikilia anashindwa siku tatu kaipoteza, achukue nani ubingwa? Yanga ambayo anashindana na Simba kukaa kileleni kushikilia pointi moja hawezi, siku tatu kaiachia. Alafu bingwa awe nani kama sio Simba? Bingwa ndo Simba. Wanauliza bingwa nani? Bingwa Simba. Kalale kaote usiku, bingwa Simba. Bingwa ndo Simba, kalale usiku.
Man of the match siku ya leo kwa upande wako alikuwa ni nani?
Chasambi. Kila kitu Chasambi. Wote kwa semeni. Mbona libango? Hii tukilifungua limeandikwa Chasambi hili umeona? Hii tukilifungua hapa limeandikwa Chasambi, Chasambi.
Ulijua kama atafunga leo?
Chasambi. Nisikilize, Chasambi ndo kila kitu. Chasambi ndo mchezaji. Chasambi ana uwezo mkubwa, anamzidi Ronaldo, anamzidi Messi. Ndio Chasambi, wote umlete nani? Ndio kila kitu.
Mlaumu.
Ndio mchezaji star, sikiliza.
Mlaumu.
Mchezaji star kutoka Tanzania Chasambi ambaye anavaliwa na Yanga, anavaliwa na Simba. Jezi ya Yanga imeandikwa Chasambi, jezi ya Simba imeandikwa Chasambi. Star performance. Mzigo wapo. Ngoja.
Wanaochangisha wanakosa nauli.
Umeona?
Ah, nikajua unaniongeza.
Ah, nimempa Chasambi 150,000 mimi hapa. 150,000. Huu mchango sio kama endelevu, ni special kwa ajili ya Chasambi. Sisi hatuwezi kumchangia mchezaji hela sio wenyewe tukae na njaa nyumbani. Mchezaji analipwa milioni 30. Huo ujinga anao Yanga. Hivi nikuulize swali rahisi. Na nyinyi na wasi nyinyi waandishi, mnavyohoji mashabiki wa Yanga ngani mifukoni kama wana vyeti vya Mirembe. Kweni makini nao, wataachana chana viwembe, wana hasira sasa hivi. Kweni makini. Onyo linakwambieni, kweni makini. Tunajua si ndugu zetu wale. Ndio anaongoza kupiga mashabiki. Jana nataka kunipiga nyuma kuna kamanda. Ana nyota 7 yupo pembeni. Ananilinda hivi kamanda. Yupo mdogo wangu ongea, wakanivalisha na kofia la jeshi ile ngoo. Ongea. Nikasema niguso na lock up. Ni mwendo asema.
Mnaisha lakini mko mnalalamika mnasema kwamba anaipenda Yanga Chasambi baada ya kujifunza.
Nani Chasambi ipende Yanga? Hivi wewe kwa akili yako nisikilize, wachezaji waliozaliwa kuanzia mwaka 2000 wote Simba.
Sasa mlikuwa mnalalamika nyinyi mashabiki?
Kwa sababu wanazaliwa ndio Simba anafanya vizuri. Wewe Chasambi kakwambia nani Yanga? Yanga ukimwona mchezaji Yanga ali mayai, wale wazee wazee ndo Yanga ali mayai, sijui nani watoto wa miaka 89 huko. Wale mwaka 2000 wote Simba. Wote wewe mwenyewe Simba sijui. Labda kama ndo mwandishi tukufichie. Wote Simba. Hamna kizazi cha mwaka 2000 akawa Yanga.
Kwa